Ukiangalia hapa Alex, kama nikuelewa vizuri, kwenye malalamiko ya wazee wa klabu ya soka ya Simba walikuwa na kwa wazee wa Simba walikuwa na hoja ya msingi kipindi chao wakati walikuwa wanalalamika, lakini Young Africans huku
Walikuwa na hoja ya msingi kipindi chao wanalalamika, kwa sababu walikuwa wanalalamikia swala la udhamini wa GSM. Walikuwa na hoja ya msingi kwamba hiyo inaweza kupelekea upangaji wa matokeo. Ni hichi tumeshuhudia kwenye ligi nyingi ikitokea kwamba makampuni fulani yanaingiza pesa kinyume na utaratibu, au mwisho wa siku inatokea masuala ya nini?
yes.
Ya upangaji wa matokeo. Ni mwaka jana kulikuwa kuna kesi La Liga kule kuhusu Barcelona kwamba ilikuwa inahonga nini?
Yes, marefa waamuzi ya.
Waamuzi, sio? Lakini wanahongwa kwa nini? Walikuwa wanahongwaje? Kuna pesa zinatoka kwenye makampuni fulani, ile pesa inakuja kumlipa kuingia kwenye akaunti ya mwamuzi, lakini kumbe ile pesa imetoka kwenye klabu ya Barcelona. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye tunapozungumza masuala ya upangaji wa matokeo yana njia nyingi.
Sawa, shikilia hapo hapo Alex Ngereza. Na kama nikuelewa vizuri ni kwamba kuna kauli ambayo ilizungumza mwanzo kusema kwamba Yanga ni kama vile haijapata hawana na watu wakomavu. Yaani kwa upande ulikuwa unajaribu kuzungumzia kwamba uongozi hapo, kwamba upande wa uongozi ndio hawana watu wakomavu.
Kuna changamoto naona ya ukomavu kwenye nafasi zao ambazo wanazihudumu.
Za uongozi.
Unajua kwa sababu gani? Hii sio mara ya kwanza nasikia watu wa Yanga wanalalamika kuhusu wachambuzi. Hii ni mara ya pili.
Okay.
Kuna wakati afisa habari tena alitoka front mpaka kuandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba wachambuzi wanawasema sana wachezaji wetu kuliko wachezaji wa timu nyingine. Anataka iwe nini? Kutengeneza ile double standard. Kwamba kwa sababu Yanga wanasema na Simba wasemwe. Kitu ambacho sio sawa.
Kwa maana hapo sasa, kwa maana hiyo kwamba wanataka waondoe hiyo double standard, kwa sababu unajua double standard tunasema ile huyu unamtendea hivi, huyu akija kwenye swala hilo hilo unamtendea vingine. Kwa hiyo wanataka mzani uwe sawa.
Uwe sawa. Kitu ambacho sio sawa. Sasa ile ilinipa pia nafasi ya kwanza kuhoji mimi binafsi yangu uelewa wa huyu afisa habari kwenye mpira ukoje? Yaani unajua ni kitu cha aibu. Afisa habari ambaye alikuwa ni mchambuzi leo anakuja kwenye mitandao ya kijamii analalamika kuhusu mchezaji wake kuchambuliwa zaidi kuliko mchezaji wa timu nyingine. Na huyo mtu alikuwa mchambuzi na watu wamemjua kwenye uchambuzi kabla hajawa afisa habari. Sasa unajiuliza huyu mtu anafanya kazi gani kwenye hii timu? Kama mtu ambaye aliwahi kuwa mchambuzi, anatoka tena fronti, anataka kutengeneza balance ya uchambuzi ambao unafanywa kwa mchezaji wake ufanye tena kwa mchezaji mwingine. Sasa huyu ni mtu ambaye anapaswa kujua kwamba uchambuzi uko uchambuzi wa aina tofauti tofauti. Kuna uchambuzi wa mechi ikimalizika na kuna uchambuzi wa msimu ambao tunafanya ni final evaluation au kugeneralize kitu. Mfano leo ukimchambua Prince Dube kwenye mchezo mmoja unapata makosa mengi.
Okay.
Sio?
Yeah.
Lakini ukimchambua Dube kwenye mechi ambazo zote ambazo amecheza tangu amejiunga na Yanga mpaka sasa hivi, takwimu zake ni nzuri na ni bora. Mpaka sasa hivi kujumlisha magoli ya Dube na assist kwenye mashindano yote ambayo amecheza akiwa na Yanga tangu amejiunga na Yanga kwenye mashindano rasmi amehusika kwenye mabao 25. Ni takwimu bora sana.
Ni namba ambazo
Unajua hata msimu haujamalizika. Ni takwimu bora sana.
Yes.
Maana yake huo ni uchambuzi wa kujumlisha vitu vyote. Onicho kujumlisha vitu vyote, unajua huyu ni mtu ambaye ana takwimu nzuri. Lakini ukifanya uchambuzi wa mechi pa mechi, kitu ambacho afisa habari wa Yanga anakijua, anajua kuna makosa ya dakika 90 ambayo makosa ya dakika 90 hayahusiani na evaluation ya michezo 15, michezo 20.